Mkimposti msanii au mkiposti nyimbo ya msanii fulani, unasikia wewe muziki hujui bwana, wewe endelea kuchambua mpira. Vitu kama hivyo sometimes vinawakatisha tamaa na nini?
Kwa bahati mbaya sana mimi ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza hela nyingi sana kwenye social media platforms kuliko maeneo mengine yoyote. Mimi nimeajiriwa EFM na TV, si ndio?
Sawa.
Na lipwa vizuri EFM na TV, ndio maana nataka ubold hiyo.
Mnalipwa vizuri.
Mimi nafanya kazi EFM na TV, nalipwa vizuri.
Sawa. Asante.
Sawa? Lakini ukichanganya malipo yangu ya EFM na TVE hayafikii pesa ambayo unaipata kwenye social media. Kwa hiyo nikiwa kwenye social media nikaona mtu anatukana, kwanza huwa si block mtu, huwa sifuti comment na wala situkanani na mtu mimi kwenye page yangu. Kama unajaribu kufuatilia, mimi wale wote kwangu na account kama wateja, yaani wateja wa biashara yangu, na followers 2,100,000. Nikianza ku block watu napunguza numbers, power ya kwenda kunegotiate mimi inapungua.
Tawamaliza wote.
Watu wanataka kuona interaction kwenye page yangu. Ndani ya mwezi mmoja niliposti, nilikuwa na Ommy Dimpoz last time, Haji Manara alikuwa ametualika nyumbani kwake. Ommy akachukua simu yangu akawa anajaribu kuangalia watu wanaotembelea page yangu. Kutoka Septemba na Oktoba nilikuwa na watu milioni 30 ambao wamevisit page yangu. Akaniambia hii ndio nguvu sasa ya page yako. Page ina followers milioni 2 lakini na watu waliovisit milioni 30.
Milioni 30. Na maana kuna mzunguko mkubwa.
Akaniambia this is the power ya kunegotiate wewe kwenda. Kwa hiyo sijawahi kutukanana na mtu yani kwenye page yangu. Wewe njoo tu, yani wewe ni mteja wangu. Mimi ninachotakiwa kukifanya ni kujaribu kuyageuza hayo matusi kuwa pesa, ili ulishe kina mama Kaliua, ulipe ada za watoto na maisha mengine yaendelee.